أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت. ويا عباد الله، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول سبحانه وتعالى في سورة الفجر بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za khairi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuhusiana juu ya suala zima la kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amesema hakika mafanikio yote yapo kwa yule mwenye kumcha yeye na kumwogopa. Lakini vile vile mwisho mwema ni kwa wacha Mungu, kama alivyosema wal aqibatu lilmuttaqin, na wale ambao wenye mwisho mwema, husnul khatima, ambao watakaofuzu mbele ya Mwenyezi Mungu ni wale watakaokuwa wacha Mungu pekee. Ikiwa tunaendelea mbele na kukumbushana juu ya dini yetu na masala ya dunia yetu na jamii zetu kiujumla, leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 28 mwezi wa 5 2025 miladia, ambapo sawa na mwezi 29 Dhulqaada, ama kwa Kiswahili tunasema mfunguo pili, kwa miezi ya nambari ni mwezi wa 11. Dhulqaada ni mwezi wa 11, ambapo wengi kwa nambari hatufahamu kwamba huu ni mwezi wa ngapi. Mara nyingi tunafahamu Ramadhani ndio mwezi wa mwisho, kwa sababu inayoingia mbele ni mfunguo mosi, tunafahamu ile mosi ndio moja, lakini Ramadhani inakuwa ni mwezi wa 8.
Moja,
Ramadhani ni mwezi wa 9, alafu mfunguo mosi ni mwezi wa 10, mfunguo pili ambao huu tupo nao tunaomalizia ni mwezi wa 11, na Dhulhijja ni mwezi wa 12, kama alivyosema Allah, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum.
10, 12.
Kwa hiyo huu ni mwezi wa 11.
ambao mwezi huu ni miongoni mwa mwezi au miongoni mwa miezi mitukufu, ni mmoja kati ya miezi minne mitukufu. Huu mwezi wa Dhulqaada ama mwezi wa mfunguo pili. Kumalizika kwa mwezi huu unaingia ndipo kuanza kwa mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwezi wa 12 katika nambari, ama kwa Kiswahili tunasema ni mwezi wa mfunguo tatu. Na huu mfunguo tatu ni mwezi vile vile mwezi mtukufu. Katika hadithi za Mtume anasema kama hii aya ambayo tumetangulia kuisema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika ilmu ya Mwenyezi Mungu tangia alipoumbwa mbingu na ardhi. Miongoni mwa miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu, wala tusidhulumu ndani yake nafsi zetu. Kwa hiyo katika miezi hiyo minne, Mtume anasema miezi mitatu imefuatana, ambapo ndo mwezi huu wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram ambao ndio mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu. Kwa hii imekwenda sambamba. Ama mwezi mmoja umejitenga mbali, nao ni mwezi wa Rajab. Hii ndio miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu akatuhusia ndani yake tusidhulumu nafsi zetu kwa kufanya makosa. Katika mwezi kama huu wa mfunguo tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an katika suratu Fajr aya nambari 2, anasema wal fajr, naapa kwa alfajiri ambayo wengi katika sisi imekuwa inatupita sana salatu alfajr, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rak'atani, wa fi riwaya rak'ataini qabla alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, mwenye kuswali rakaa mbili kabla ya kuswali swala ya alfajiri ni bora kwake yeye, sawa, ni bora kwake yeye kuliko dunia na kila kilichomo ndani ya dunia. Leo watu wanajinasibisha na kujinadi kutokana na utajiri wao. Sawa, utasikia fulani ni bilionea, fulani ni milionea, fulani ni tajiri wa kwanza Afrika, fulani ni tajiri wa kwanza Tanzania, fulani kiwango chake cha mali ni hiki, fulani anamiliki gari ngapi za thamani gani, kampuni gani. Watu hujifaharisha kwa hayo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu aliye bora kwetu sisi kwa siku nzima yule ambaye aliyediriki rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri, huyu ndo anakuwa mbora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko dunia. Dunia ni kubwa, ina kila kitu, ina mambo mengi. Ile dunia inakuwa sio bora kuliko mtu aliyediriki rakaa mbili na vile vilivyomo ndani ya dunia, ikiwemo wanadamu, ikiwemo mali, madhahabu, mafedha, wanyama, bahari, mito, kila kitu cha thamani ambacho kipo ndani ya dunia kinakuwa sio bora kumshinda yule ambaye aliyeswali rakaa mbili za sunna tu kabla ya swala ya alfajiri. Sasa hujaingia hapo katika hiyo swala yenyewe, malipo yake yanakuwa makubwa namna gani? Aya ya pili, Mwenyezi Mungu akasema walayalin ashrin, na pia masiku 10. Ingawa Baadhi ya maulama wameikhtilafiana kuhusiana na haya masiku 10 ni yapi, ambapo baadhi yao husema masiku 10 haya ndiyo masiku 10 yale ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunakumbuka ndani yake kuna nini? Lailatul Qadr. Halafu vile vile Mtume alikuwa akifanya bidii masiku haya 10 ya mwisho kuliko masiku yote katika ibada, mpaka anawaamsha nani? Watu wa nyumbani kwake washiriki katika ibada, hata kama mtu yupo katika ada yake, lakini walau amdhukuru Allah, amtaje Mwenyezi Mungu na afanye ibada nyinginezo. Kwa hiyo baadhi ya maulama wakasema masiku 10 yaliyokusudiwa hapa ni yale masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama wengine wakasema masiku 10 haya ni yale ya Muharram, kwa sababu ndani ya mwezi huu wa mfunguo 4, yale makumi ya mwanzo kunapatikana ile funga ya Tasu'a na Ashura. Kwa hiyo wakasema masiku 10 haya yanapatikana katika ile mwezi wa Muharram mfunguo 4. Lakini kauli iliyo nguvu na ya wengi ni hii ambayo nasema yanapatikana katika nini? Katika mwezi wa mfunguo 3 ama mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo hapa ndio inapopatikana, na ndio kauli ya maulama wengi kwamba wamesema masiku 10 haya Mwenyezi Mungu aliyoyaapia ndiyo yapo katika siku hizi. Alafu akasema washafi'i walwatri, na pia na namba shufa. Namba shufa ndio zile ambazo zinagawika, si ndio? Alafu witri zile ambazo hazigawiki. Mwenyezi Mungu nazo ameapia mahesabu kama hayo, ingawa maulama baadhi yao wanasema ash-shafi'i wal witri zimo katika masiku haya matukufu, ikiwemo Arafa na nyinginezo. Biidhnillah tabaraka wa taala tutazungumzia ubora wa masiku 10 haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasema katika sura hii, walfajr wa layalin ashrin, na hapa na alfajiri na pia masiku haya 10. Naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa arda, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Allah rehma na amani, amesema mjumbe Allah rehma na amani zimshukia juu yake, ma min ayami al-amalu salihu fiha, ma min ayyam, hakuna katika masiku, al-amalu salihu, matendo mema, fiha, yatakayofanywa ndani yake. Katika mwaka tunaambiwa tuna siku 360, wengine wakasema 359, almuradi kuna masiku kama hayo. Kwa hiyo katika masiku kama hayo wanasema Mtume anasema ma min ayyam, hakuna katika masiku al-amalu salihu fiha, yatakayofanywa matendo mema au mazuri ndani yake, ahabbu ila Allah, yanayopendeza sana kwa Allah, min hadhihi al-ayyam, yatakayoweza kushinda masiku 10 haya. Siku zote tunazozijua wewe duniani, kama utatoa sadaka, kama utaamua wewe Kuswali, kusoma Qur'ani, sawa, ukaamua kufanya kutembelea wazazi, kuunga udugu na ukoo, jambo lolote la kheri ukaamua kulifanya, basi jambo hilo halitakuwa bora ambalo linapendeza zaidi kwa Allah isipokuwa litakalofanywa katika siku 10 hizi. Qalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe Allah, wala aljihadu fi sabilillahi, yale malipo ya mtu aliyepigana katika vita vya jihad wa Kiislamu, je, malipo yake hayatakuwa sawa na mtu aliyefanya amali katika masiku 10 haya, ambapo kwa kwetu sisi yataanza siku ya kesho, lakini kwa Saudia tayari wao wameshaanza. Kwa hiyo Mtume anasema jambo lolote litakalofanywa katika siku 10 hizi, ima ukaamua wewe kuswali swala za sunna, ukaamua kufunga sunna, ukaamua kusoma Qur'ani, ukaamua kutoa sadaka, ukaamua kuleta adhkari, ukaamua kufanya khairi yoyote ile katika masiku 10 haya, sawa, yanakuwa yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko ukafanya katika miezi ama siku mingine. Lakini haimaanishi kwamba ndo usifanye katika masiku mengine. Mwenyezi Mungu anasema wa'budullaha hatta ya'tiyaka al-yaqin, unapomwabudu Mwenyezi Mungu basi muabudu mpaka kikufikie wewe kifo. Maswahaba wakauliza, wataka kufananisha ule uzito wa jihadi, malipo ya mwenye kufa katika vita vya jihadi, huyu mtu anaingia wapi? Peponi kwa radhi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema radhiyallahu anhum, au ameshafanyaje? Ameshawaridhia hao. Mtume akasema qala wal jihadu fi sabilillah, hata kama mtu kafa ama yupo katika jihadi katika njia nani ya Mwenyezi Mungu, hawezi kumfikia yale malipo yake aliyefanya katika chochote cha kheri katika siku hizi kumi, ila ili amfikie. Mtume anasema rajulun yakhruju binafsihi, ni mtu aliyetoka yeye mwenyewe kwa nafsi yake, wa malihi, na akatoka yeye na mali yake, falam yarji'u min dhalika bishay, wala visirudi vyote hivyo viwili. Sikaenda jihadi, katoka yeye akatoka na nafsi yake, akaenda akapigana, yeye akauliwa na mali yake ikafanyaje? Ikachukuliwa ama ikatumika katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtu ndiye atamfikia huyu aliyefanya jambo lolote la kheri katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Tumeona? Kwa hiyo hii ni fursa kwetu sisi kuanzia usiku kama huu ambapo tayari inakuwa imeshaingia siku. Hatumewahi kusema kwamba masiku yapo ya aina tatu, yaani kwa mtazamo wa watu masiku yapo ya aina tatu. Kama wao wazungu wanasema siku hubadilika saa 6 dakika 1 usiku, ndio pale siku inabadilika kuwa ni siku nyingine. Halafu kuna sisi Waislamu kwamba masiku yetu yanabadilika baada ya saa, baada ya magharibi, Ndio kama sasa hivi tunahesabu leo ni siku ya Alhamis. Tumeona? Kwa Kiswahili sasa kuna baadhi yao wao wanaona kubadilika kwa siku ni kupambazuka asubuhi. Ndio maana mtu saa 9 kama mtu kafa anakuambia kafa jana usiku saa 9, au atakwambia kafa usiku wa kuamkia leo. Fahamene? Yaani hachukui ile ya saa 6 wala ya magharibi, yeye anachukua amepambazuka asubuhi. Hii ndio inamaanisha kwamba hii ni siku nyingine mpya. Fahamene?
Kwa hiyo usiku huu wa kwanza nao unahesabika katika hayo masiku 10 na yana fadhila zake, na kuna ibada pia unatakiwa ufanye, ikiwemo kumtaja Mwenyezi Mungu katika usiku kama huu leo, kuomba dua, adhkari. Na kwa bahati nzuri usiku huu umekuwa ni usiku wa siku ya Alhamis, ambapo Mtume anasema tuftahu al-abwab al-janna yawm al-ithnain wa yawm al-khamis, hufunguliwa milango ya pepo kila inapofika siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, na husamehewa madhambi na Mwenyezi Mungu huwasamehe madhambi waja wake waumini ama Waislamu, isipokuwa Waislamu wawili ambao wamegombana. Kwa hiyo milango imeshafunguliwa sasa hivi, sawa, na madaftari yetu tayari yanaandaliwa kwa ajili ya kwenda kupeleka kuripoti kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usiku kama huu wa leo jitahidi kumshukuru Allah, kusali swala za sunna, kuswali swala za faradhi kwa jamaa, kuamka usiku kuswali walau witri, tahajjudi, tunafahamiana, soma Qur'ani na adhkari tofauti tofauti, kutoa sadaka vile vile kuanzia leo mpaka ile siku ya 10. Tambua amali yako yoyote ya kheri aswalihu, njema nzuri yenye kupendeza kwa Mwenyezi Mungu, ukaifanya katika masiku 10 haya, ambapo kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10, ile siku ya Eid al-Adha, jambo lolote utakalolifanya lapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko masiku mengine yoyote. Kwa hiyo unaweza ukafunga na kama hayo ambayo tumesha yatanguliza katika kuyasema, na jitahidi kuwakumbusha wenzako. Mathalan, ukamkumbusha mtu kuhusiana na kufunga, aidha ukampigia simu, ukakutana naye, ukatumia SMS, ukamkumbusha kwa njia yote. Sio lazima kufunga tu, Kumwambia bana, mwezi huu mtukufu tusome Qur'ani, mwezi huu mtukufu ama siku matukufu tufanye kadha wa kadha. Yule mtu mmoja akifanya kwa kupitia ule ukumbusho wako wewe, kila anachokifanya na wewe unaandikiwa nini? Thawabu. Kwa hiyo majumbani kwetu tuwahimize watoto wetu, marafiki zetu, jamaa zetu. Unao uwezo wa kuwapigia simu wapigie, unao uwezo wa kuwatumia SMS watumie, unao uwezo wa kuwafuata waambie. Almuradi wema unatakiwa uenezwe katika hali ya juu. Na Mwenyezi Mungu ametuhusia, anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala musisaidiane katika uovu na uadui. Wattaqullaha, na daima muendelee katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kujitengenezea mafungu makubwa ya thawabu ni wewe kufanyaje? Kumkumbusha. Na Mtume anasema man dalla ala alkhairi kafa'ilihi, mwenye kujulisha kheri malipo yake ni kama aliyefanya ile kheri. Kwa hiyo tukitoka hapa tukawakumbusha rafiki zetu tunaowaona, mkubwa mdogo, katika njia iliyo nzuri kabisa. Miongoni mwa masiku haya 9 kuna siku ya 9 inaitwa Yaumu Arafa. Sawa? Hii siku kidogo ina sitofahamu kwetu sisi kwamba usahihi ni upi katika kuifunga Yaumu Arafa, ambapo wengi katika sisi tunakosea kwa makosa mawili. Baadhi yetu wengi Wale ambao hawajasoma watasema mfunguo mosi kwa elimu tuibie au mtudanganye, tunafuata mwezi wa hapa kwa sababu ndo hatuoni, hatujui, wala hatufuatilii. Mfungo wa tatu, nawaona mahujaji wanasimama kwenye TV hivi au kwenye simu, unawaona live bila chenga, halafu ukaniambia mimi sawa. Ni akwali kama hizo ndizo ambazo zinazotolewa ushahidi kwamba hii ni siku ya Arafa. Lakini aljawabu, funga ya Arafa hainasibishwi na kisimamo cha Arafa. Tumefahamiana? Funga ya Arafa hainasibishwi na kisimamo kile cha Arafa. Yani ili tufunge Arafa watu wawe wamesimama, hakuna hiyo, wala hakuna mwanazuoni aliyesema hivyo. Inawezekana ikawepo, lakini mimi sijawahi kuona, kwa sababu zipo sababu za kusema hivi. Katika ibada ambayo katika nguzo ambazo Mtume amechelewa kuzifanya ni nguzo gani katika nguzo tano za Kiislamu? Nguzo ya hija imechelewa, imekuja kufaradhishwa hija. Huku nyuma watu walikuwa wanakula sikukuu ya Eid Adha na watu walikuwa wanafunga yaumu Arafa. Tumefahamiana hapo? Ambapo hadithi zinaelezewa nyingi, ikiwemo mke mmoja wa Mtume, nimemsahau kama ni Mama Hafsa au Maimuna, amesema kuna mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya na haachi, miongoni mwao ni kufunga yaumu Arafa. Sasa huyu mke wa Mtume aliolewa kabla ya kufaradhishwa hija na kabla ya kusimama hicho kisimamo cha Arafa. Hii ndio dalili ya kwanza kwamba hainasibishwi funga ya Arafa na kisimamo cha Arafa. Hiyo ushahidi wa kidini wa hadithi. Lakini cha pili, je, hii kufuata kwamba sisi ili tufunge tuwaone watu wamesimama katika kiwanja cha Arafa, hii ni sunna ya nani? Sisi tunaomba tufuate sunna. Je, na mwenye sunna nani? Ni Mtume. Je, alikuwa anafunga hivyo ya Arafa? Tupata hakuna hadithi hiyo. Tufahamiane. Cha tatu, wengi wanaofanya fujo hilo kwamba tunawaona ni sisi wa Tanzania, ni kwa sababu sisi wa Tanzania nyakati zetu na za Saudia ni sawa sawa, na wale ambao sawa sawa ndio wanaoweka zogo. Lakini je, ukienda nchi kama ya Japan, wakati Saudia ama mahujaji wapo katika nini kiwanja cha Arafa, kuna nchi nyingine ni usiku, kuna nchi nyingine jioni, kuna nchi nyingine ni mchana. Swali linakuja, je, Arafa ni ya Watanzania kwa sababu wanawaona au ya dunia nzima? Utapata ya ikiwa dunia nzima. Je, wale ambao watu wamesimama Arafa, kwa Arafa ni mchana, kwa wao ni usiku, wao watafunga lini na saa ngapi? Kwa sababu kuna wengine ile Arafa pale watu wakiondoka jioni, kuna nchi ndo kwanza wanaamka. Je, wao wafunge lini, saa ngapi, kwa siku gani, na wanafunga funga gani wakati watu pale washaondoka? Kwa hiyo tukasema hainasibishwi Kisimamo cha Arafa na funga ya halafu je, kisimamo chenyewe je kinaanza saa ngapi? Adhuhuri ndio kinapoanza hicho kisimamo. Na somo inaanza saa ngapi? Kuchomoza alfajiri. Ikiwa kama inanasibishwa na kisimamo, je, inapatikana? Haipatikani. Kwa hiyo jambo la mwanzo tunaikhtilafiana katika ufahamu kuelewa mambo kama haya. Kwa hiyo yule ambaye anayesema watu mnawaona, huyu hoja yake si ya kielimu, hoja yake ni ya kijinga, kwa sababu mwenye kusoma hasemi hivyo. Tufahamiane. Ama wale wanaosema alhajju Arafa, hadithi hii inamzungumzia nani? Mtu aliyekuwa haji, anahiji, kwamba hija ni Arafa. Sasa huu mgawanyiko na mtafaruku sitofahamu imetokezea hapa. Arafa lini? Imeonekana Arafa ni mwezi 9. Kwa hiyo pia hapa wanachanganya vitu, wanaona madhali ni mwezi 9 na mahujaji wanasimama Arafa mwezi, unakuja mgongano kwamba inaona Arafa ziko mbili. Mathalan, kwa mfano wao sio wametangulia leo, wao siku ya Arafa itakuwa ni Alhamis, hiyo inafuata inshallah. Alafu Ijumaa ndio itakuwa siku yao ya Idi. Sisi itatubidi Arafa tufunge Ijumaa. Sasa kuna mtu atakwambia, anaweza kukuuliza, leo umefunga Ijumaa? Nimefunga. Umefunga nini? Utamjibu yaumu Arafa. Atakuuliza Arafa ziko ngapi? Kwani si moja tu? Sasa hapo ndio watu wanaposhindwa kuelewa hiyo Arafa ni nini. Arafa ni tatu. Arafa ya kwanza ni yaumun, siku ambayo ni ile ya siku ya mwezi 9, ambapo Mtume anasema mwenye kufunga yaumu Arafa husamehewa dhambi za mwaka uliopita na mwaka hapana. Mwenye kufunga Arafa anasamehewa dhambi za mwaka uliopita. Alafu mwenye kufunga ile, kwa sababu huu ndio tumesema mfungo wa tatu ni mwezi wa 12 wa mwisho. Kwa hiyo wewe utakaosamehewa ni mwaka ule wa 1445 ambao umepita, ule ndio unasamehewa wewe. Huu sasa hivi si 1446, huu utasamehewa endapo utakapofunga ile Ashura, utasamehewa dhambi za mwaka huu na mwaka unaokuja 40 na ngapi? Afwan, mwaka 48. Tumefahamiana? Kwa sababu tumefahamiana au bado? Ndio 47, 47. Tumefahamiana? Ukifunga Arafa unasamehewa dhambi za mwaka jana 1445. Lakini sasa mwaka ambao umefunga wewe ni huu 40 na ngapi? Bado hujasamehewa uwe. Ukifunga Ashura unasamehewa dhambi za mwaka huu na mwaka ujao. Tumefahamiana? Mwenyezi Mungu atufikishe katika huo. Kuna Arafa siku ambayo ni mwezi, halafu kuna Arafa sehemu ambapo ndio hicho kiwanja ndio yeye Mtume alisema alhajju, yani kama wewe upo umekwenda hija ile siku ya mwezi 9 ukaamua mimi Arafa siendi pale, nitakwenda kusimama katika kiwanja kingine, inako wewe huna ibada ya hija kwa sababu umeikosa. Sisi tumefahamiana? Alafu kuna Arafa kitendo kile cha wukufu, kile cha kuweko pale, cha kisimama alqiyam, na si lazima usimame, unaweza ukakaa ukalala, lakini almuradi wewe uweko katika lile eneo. Kwa hiyo Arafa ziko ngapi? Tatu. Arafa siku, Arafa kitendo na Arafa mahala. Tumefahamiana?
Kwa hiyo hapo ndipo tunapochanganyana wanaosema Arafa ilikuwa jana, kwa kuwa wao wanatizama TV au kwenye simu na mitandao. Lakini cha pili, hajui hata hiyo maana Arafa ni nini. Sawa? Cha tatu, tunajiuliza swali, hapo miaka ya nyuma, kabla ya kuja TV, kabla ya kuja mitandao, redio, hawa wazee wetu walikuwa wanawatizama vipi wale mahujaji katika kile kisimamo cha Arafa? Wanakuwa wanajua vipi? Na hawana taarifa kama ambazo sisi tunazo. Lakini kwa mjinga anakujibu hivi, hizo zama za zamani, sasa hivi kuna teknolojia. Yaani yeye teknolojia kuna wakati haikubali na kuna wakati bana hiyo imeeditiwa. Kuna wakati ukimfuata ukimwambia anakuambia hiyo imeeditiwa. Lakini kwa kuwa jambo analitaka yeye anakuambia hii live tunawaona hawa. Tumeona? Alafu ajabu nyingine, mtu huyu huyu atakayefunga Jumatano, atakayefunga Alhamisi, kwa kuwa yeye ndo anasema ile ni siku ya Arafa. Ajabu kubwa, Ijumaa hali sikukuu, yani haswali swala hili, anakuja kuswali Jumamosi mpaka uswali nyie. Umeona yeye mwenyewe anapojikoroga, yeye mwenyewe hajiamini kwamba Idi ni lini, kwa sababu ilipo 9 ikimaliza Arafa inayoingia ni siku ya kuchinja, ni sikukuu. Yeye anachinja. Hata wale wafungua mosi wale wanaofungua mwanzo, kuna wengine kashafungua siku ya pili siri ile ya tatu, yeye hafungi sita, hanzi ile mpaka mwanzo yenyewe pamoja.
Hajui.
Yeye mwenyewe ajikoroga, hajui, yani yupo kati limbukeni, anafuata tu mkumbo. Tumefahamiana? Kwa hiyo wale wazee wetu waliopita ambao sisi leo tunawatokana kusema wazee wetu wajinga, walikuwa hawajasoma, wao walikuwa wanatazama mwezi umeandama, kisha wanahesabu 1 mpaka 9 ndio wanafunga, ya 10 wanafanyaje? Wanakula sikukuu. Tumefahamiana? Kwa hiyo lakini atakayesema mimi nafuata nyumbani na mwezi 9 nyumbani ndio Arafa, yupo sahihi. Na yule atakayefunga kwa kunasibisha kisimamo cha kule ni pia yupo sahihi. Haitakiwi Waislamu tutozane eti kisa mwezi. Tumeona? Au tunazozana kisa ni Arafa. Ndio.
Wewe funga siku 10 kwamba wako utaipata siku ya Saudia, utakuwa umefunga katika siku zako 10, na hiyo siku ya 9 ya mwezi wa hapa pia utaifunga.
Ndio.
Kwa hiyo utakuwa
Zote mbili umezipata. Kwa hiyo kama huku kwenu ni 8, Saudia ni 9. Ina maana kama ndo watu wanasema ndio hiyo, wewe utakuwa umeipata. Na kama watu wa kwenu wanasema ni hiyo, utakuwa tafahamiana. Hii ni kujiondosha katika shubuhati au mashaka. Yaani leo imekuwa watu tunagawana, na mimi napenda kusema wenzetu hawana dini, na sisi dini inayokubalika ni dini ya, lakini wenzetu wana kauli moja. Mathalan wale wanaofuata lile dhehebu la Katoliki mfano, wanaotumia papa, si ndio? Akisema papa tamko moja, dunia nzima wanafanyaje? Wanafuata kauli ya nani? Ingawa wana madhehebu wale na wao, lakini sisi aseme mufti ndio kiongozi wetu huyu wa nchi tunampinga, ambao ndio Waislamu wao, dini yao moja, kitabu chao kimeandikwa kwa lugha moja, mtume wao ni mmoja, njia yao ni hiyo hiyo moja, mtume wao ni, lakini wanaikhtalifiana, wanagombana kwa vitu ambavyo havina msingi.
Ilhali Mwenyezi Mungu ametunadia, anasemaje? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Myahudi njia aliyo, unajua kama Wayahudi wanaogopa Waislamu, Wayahudi na Wakristo unajua kama wanaogopa Waislamu. Zipo aya Mwenyezi Mungu anasema namna wale Wayahudi na Wakristo wanapowaogopa Waislamu wanawaogopa sana kuliko wanapomwogopa nani? Allah. Yaani Mwenyezi Mungu hawamuogopi kama vile ambapo wanapoogopa nani? Kwa sababu wametumia njia moja tu ili tuweze kuwagawa hao Waislamu, tuwapelekee madhehebu. Ndio maana anaweza akasema shekhe mawaidha mazuri, nasaha nzuri, akakumbusha, mwisho nasikia, lakini sio dhehebu letu huyo, lakini huyo sio mwenzetu, au huyo ni msoma maulidi, au huyo anapinga, tusimsikilize. Yaani zilipokuja hizi tu ndipo Uislamu tukagawanyika, tukakatana mapande. Ndio maana makafiri wanatuchezea. Na Wayahudi wana kauli zao, wanasema tuna uwezo wa kuwafanyia lolote Waislamu na wasifanye chochote, sawa? Na wakiamua kufanya lolote hawataweza kutupata madhara kama wataamua. Ni kwa sababu sisi hatupo kitu kimoja. Sisi tunagombana leo kwenye bismillah, huyu anataka asome, huyu hataki. Leo tunagombana kwenye kunuti tu, usiswali msikiti ule kwa sababu usiswali msikiti ule kwa sababu wao wanaitikia amin, hawa hawaitikii. Tunagombana kwa nini? Kwa dua tu ya kumwombea maiti. Kumbe tulikuwa tunakaa tunakubaliana katika yale mambo ambayo tunaikhtilifiana, tunaheshimiana katika mambo ambayo tunaungana, tunaungana kisawasawa. Wakati huo wa makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa Uislamu hauchezewi, kwa sababu kauli yao ilikuwa ni akisema Amirul Mu'minina kauli yake inafuatwa. Lakini sisi Uislamu wa sasa ambao ndo wasomi, hatukusikia nyuma wazee wetu walikuwa wakigombana kama tunavyogombana sisi, ambao tunasema hao wazee ndio wajinga hawajasoma. Lakini sisi tunaosoma ndio wapumbavu ambao tunaogombana mpaka kutiana aibu na kasoro katika mitandao na kusema aliyefunga kesho ana Arafa anafunga, yani mpaka kuna watu tunatiana katika uharamu. Utakuja kusikia mathalan wewe umefunga mwezi 9 siku ya Ijumaa, utakuja kusikia haramu funga yako sio, unafunga Idi unapata dhambi. Utakuja kusikia maneno baadhi ya watu wanasema hivyo. Naomba nimalizie hapa. Katika haya madhehebu, katika wale watu ambao mitandao, mashekhe ambao wanaaminika, mashekhe ambao wana sauti, ambao watu wenye kuwafuata, wanashinda kubagua kitu kimoja, hasa hasa East Africa hii, sisi wa Tanzania na Wazanzibari wengi sisi madhehebu yetu ni nani? Imam Shafi. Imam Shafi yeye anasema yaumu Arafa ni mwezi 9, tena mwandamo. Yeye kauli yake hanasibishi na nani? Kisimamo. Yeye anahesabu 1, 2, 3, 4 mpaka. Lakini Ahmad bin Hanbal mwanafunzi wake Imam Malik na Abu Hanifa, wao ndo wanasema kwamba kufuata mwezi ni kokote. Sasa wale ambao mashekhe wanaosema utakapoonekanwa funga na utakapoonekana, wanashindwa kutofautisha haya ni madhehebu ya nani. Ndiko pale unamkuta Shafi anasemaje, ni mashekhe mmekuchanganya, sasa tufuate shekhe gani? Umeona hapo eh? Kwa sababu huyu anasikia mawaidha haya, yeye ni Shafi na amezoea kwamba mwezi anafunga kwao, Na hiyo ni Shafi. Waliokuja na kauli kwamba popote utakapoandama ni nani hawa? Au maimamu wengine watatu. Ndio maana inakuta jamii inachanganyika tu, unasikia sasa tumfuate shekhe gani, tumfuate nani? Ni kwa sababu wale mashekhe hawabainishi madhehebu ya huyu msimamo wake ni huyu, na madhehebu wa huyu msimamo wake ni. Lau ingekuwa tunabaguliwa hivyo, basi ingekuwa hakuna zile ikhtilafu. Allahu wa rasuluhu a'lam.